Hata kama ni iko na vibes za kimapiano, imechanganywa na vibes za kibongo flavor. So hataki kabisa bana kupoteza ile originality yake ya King of Bongo Flavor na vitu kama hivyo. Sumu imelia kwenye vibe yetu ya radio yetu 89.2. Mimi naitwa Caleb Koyo, wewe ambao unasikiliza ni mtu wangu nguvu sana. I got so much love kabisa bana kwako. Ni saa 4 saa za Afrika Mashariki, dakika zimebaki 6 ifike saa 5. Time ya kutisha mpaka area code ya pili. Twende usafini WCB kwenye area code ya pili.
Everybody's talking about.
Vibe yetu area code.
Everybody know when I come around here.
That's true, tuko live na maisha saizi toka CK Avenue Nax Vegas, area code ya pili la Kasedi inaingia mpaka WCB kwa Zuhura aka Zuchu. Mnakumbuka kabisa bana ile reality show ya Netflix ambayo ili make sense sana mtaani, Young Famous in African. Yeah, kuna scene fulani moja ambayo ilimweka Diamond na ule mwanamke ambaye anaitwa Fantana, na walikuwa na kiss sana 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 sana. Sasa wiki hii ndio tumekuja kufahamu kabisa kwamba Zuchu naye hakupendelea ile scene ya Diamond kukiss na Fantana. Wiki hii Zuhura alikuwa anafanya interview kupitia Wasafi Media na akawa ameulizwa kabisa bana kuhusu moments zake na venye alihisi exactly wakati aliona Diamond ambaye ni boyfriend wake akimkiss Fantana kwenye ile reality show ya Young Famous in African. Allegations zimetembea nyingi sana. So far so good, kuna marumors ambazo zilikuwa zinatembea kwamba after kuona ile scene imefanyika venye ilifanyika, Zuhura aka Zuchu aliboeka sana mpaka akaenda kwa nyumba ya Diamond akaharibu vitu, akavunja ma TV, yani mpaka hata soja wa gate alikuwa anashindwa bana kumzuia. Sasa kama ni allegation tu, basi nataka ujue kabisa kwamba jana kupitia interview ambayo amefanya na Wasafi Media, Zuchu ameconfirm kwamba ilikuwa ukweli, reaction yake ilikuwa hivyo, na alienda mpaka kwa nyumba ya Diamond Platnumz akavunja vunja vitu. Yani inafikia wapi? Inaonyesha jinsi gani msichana Zuchu mwenyewe anampenda kabisa bana Platnumz. Ile ilikuwa movie, ile ilikuwa everything ambayo inafanywa for a reality show inafanyika for the show. Unacheki, hakuna ukweli kabisa bana in it. Lakini ile kiss ilimuumiza sana, sababu anamjua kabisa Platnumz kwamba ni mtu ambaye maybe ako weak kabisa bana kwa wanawake. So ile kiss maybe ingeendeleza vitu vingi sana. Na ukiangalia ile show na scene za Diamond na Fantana venye walikuwa na flirt together, ni kitu ambacho Zuchu hakupenda. Ndio maana akacheki ile kiss akasema huyu jamaa inabidi ajue mimi ndo Zuhura na mimi ndo main chick kabisa bana wa WCB. Fika nyumbani akavunja vitu. Wewe nini crazy ushaifanyanga yani? Ukisikia mtu amedu kitu, amekucheat ama amefanya kitu ambacho inaenda contrary to kenye mlikuwa mnaamini kama mko kwenye relationship. Ni nini ushaifanya yani? Unaenda ukaharibu vitu zake nyumbani, hata haihusiani kabisa bana na hiyo relationship. Ukamtafuta, ukavunja simu yake, ukafanya nini? Zuchu hiyo ndo reaction yake kabisa bana from that story. Lakini pia kupitia the same interview ambayo alifanya na Wasafi Media, Zuchu anasema kwamba yeye anatamani sana tu awe na watoto wawili pekee. Yaani msichana na mvulana wawili pekee. Alafu tamaa nyingine tena ambayo ako nayo, ndoto nyingine ambayo tena ako nayo, prayer nyingine ambayo ako nayo ni kwamba aweze kupata watoto wakishaolewa wakafanya harusi, shughuli imeisha. Unacheki. Na Platnumz mwenyewe sio mtu wa maharusi sana, sababu tumeonanga baby mama, kuna Tanasha, kuna Zari, you know what I'm saying, wako wengi mtaani. So Zuchu naye anatamani harusi, pengine ndo atakuwa mwanamke wa pekee ambaye anaolewa na Diamond kiharusi, ndio waweze kupata watoto, you know what I'm saying? Sababu condition yake ya kupata watoto ni kwamba lazima kwanza harusi itembee, lazima kwanza tuoane officially, alafu ndo harusi iwe. Alafu yeye anatamani watoto wawili pekee, you know what I'm saying? So tukisubiri kabisa bana kuona kiukweli kwamba je, watapata watoto baada ya kufanya harusi ama watapata watoto before, hiyo ni guess ambayo unaweza kuwa nayo mtaani kulingana na venye tumefuatilia relationships za Diamond Platnumz before. Lakini reaction yake it's official, ilikuwa rumors before kwamba alienda kwa Diamond akavunja vitu sababu ya ile kiss na Fantana. Sasa yeye mwenyewe aliconfirm kupitia interview yake na Wasafi, akatuambia yeah, alireact hivyo sababu alikuwa na wivu, anampenda sana Platnumz. So jiulize mtaani, ni nini ushaifanya ambao ni crazy kwa boyfriend wako, ama ni boy, ama ni girlfriend, ama ni fiance, ama ni bwana, ama ni bibi, ulikuwa unampenda lakini ukahisi kabisa kwamba amekusaliti, ukadu kitu ambao ni noma sana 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 sana. Share na mimi hizo details kwenye social zangu za Anga Caleb on Facebook.
Everybody's talking about.
Vibe yetu area code.
Everybody know when I come around here.
Everybody knows tuko on saizi, area code ya pili imetoka, ibaki moja, alafu Kish pia yuko in the area, kuna ngoma yake mpya. Yeah, video iko online, unaweza kuiangalia. Ni saa 4 saizi bana, saa za Afrika Mashariki. Unasikiliza vibe yetu, vibe kama lote, dakika 2 pekee yake zimebaki ifike saa 5 saa za Afrika Mashariki. I don't know ngoma gani ungependa kusikiliza leo. I don't know unafilaje kwa mfano, bado unaendelea kuchukua playlist yako, ngoma zako ambazo unakubali sana tu, alafu baadaye nitakuwa naziweka hewani tujue tunafanyaje. Like I told you, wiki hii Original Gunman toka 48 Langa Langa Langalanga Tefera amecelebrate birthday yake, na kwenye celebration ya birthday alitubless na new record ambayo ni ya mapiano. Na by the way, ile ngoma ilifanywa kitambo sana na iko kwenye EP yake ya Swahili Sama, akatubless nayo siku ya birthday. Atakuwepo hapa baadaye sana kutuambia alicelebrate aje birthday yake na ile ngoma yake Irresponsible inamaanisha nini. Lakini for now, sababu tumepiga story ya First Lady ya WCB Zuchu, mbona tumsimtafute Zuchu mwenyewe akiwa na Enos B?
Caleb Koyo, Vibe Yetu.